Mtaji mnao, na serikali imesema kwamba kila mkoa uanzishe viwanda 100. Katika hivyo viwanda 100 ni viwanda vidogo na viwanda vya kati. Cherehani 4 na mimi bado na support ni kiwanda, kwa sababu ukiwa na cherehani 4 umefanya nini? Umeanzisha ajira ngapi? 4. Katika zile cherehani 4 tayari unatengeneza nguo, umeongeza thamani kutoka kitambaa kuwa nguo, utaenda kuuza na utapata faida. Kwa hiyo utaondokana na umaskini wa nini? Wa kipato. Kwa hiyo na ninyi nawaomba, mgeni amesema, mgeni maalum amesema hapa kwamba halmashauri kuna mfuko wa vijana ambao unatoa fedha kiasi fulani kwa ajili ya kuwaendeleza vijana pamoja na nani? Na kina mama. Kwa hiyo ninyi mkitoka hapa mnaweza mkajiunga kama kikundi, mkaanzisha mradi, mkaenda kule, mkaenda kuzipata hizo fedha. Na fedha zingine ziko SIDO. SIDO sisi ukija kwa ndio nimemwambia karibuni SIDO, mkitoka hapa njooni tuwaelekeze jinsi ya kuanzisha kiwanda, na sisi tutawasaidia kwa utaalamu mwingine zaidi na vile vile kwa mikopo midogo midogo. SIDO hatutoi hela bure, tutawakopesha ili siwaume mrudishe madeni na muendelee kukua zaidi. Sawa jamani? Kwa hiyo msiogope kukopa. Na kwamba mgeni maalum amesema kwamba serikali haijengi viwanda. Serikali inaweka mazingira ya kuwawezesha ninyi kujenga nini? Viwanda, kuanzisha viwanda. Na ndio maana serikali imeweka taasisi mbalimbali kama alivyosema, kuna mfuko kule mnani halmashauri, haya SIDO ipo, kuna taasisi nyingine, kuna mabenki na nini. Hicho ndio serikali inachofanya. Mkija pale SIDO vile vile mnakuwa na kikundi chenu, labda mnataka jengo, sasa tuanzishe kiwanda chetu hapa, karibuni tutawapa jengo, mtaanzisha kiwanda. Sawa jamani? Msiogope, nyinyi ni wajasiriamali, na mjasiriamali hataki kukata tamaa wala kuogopa. Ingia msituni utafanikiwa. Asanteni sana.